Mpenzi mtazamaji, karibu katika kipindi cha Ujuzi ni Maisha. Kipindi hiki huandaliwa na kuletwa kwenu na Mamlaka ya Elimu na Mafunzo ya Ufundi Stadi VETA na kurushwa hapa hapa TBC1 kila siku ya Jumamosi saa 1 kamili usiku. Lengo la kipindi hiki ni kukuhabarisha juu ya shughuli mbalimbali zinazofanywa na VETA na kukuangazia umuhimu wa mafunzo ya ufundi stadi katika maisha ya kila siku. Katika kipindi hiki vile vile tutaelezea fursa mbalimbali za mafunzo zinazopatikana katika vyuo vya ufundi stadi nchini. Katika kipindi cha leo tunakuletea tukio la uzinduzi wa kiwanda cha kisasa cha samani katika chuo cha VETA Dodoma. Kupitia kipindi hiki pia tunakufahamisha mipango mbalimbali ya VETA ili kuhakikisha utoaji mafunzo kwa vitendo zaidi. Utakuwa nami msimulizi wako Baraka Mwampamba. Karibu tuwe pamoja. Mpenzi mtazamaji, Mamlaka ya Elimu na Mafunzo ya Ufundi Stadi VETA inazingatia na kutoa kipaumbele kikubwa katika mafunzo kwa vitendo ili wahitimu wa ufundi stadi wawe mahiri na kukidhi mahitaji ya nguvu kazi viwandani na kwenye maeneo mengine ya kazi. Kwa kuzingatia umuhimu huo, mamlaka imeelekeza nguvu kubwa katika kuboresha karakana za mafunzo pamoja na kununua vifaa mbalimbali vya mafunzo ili viweze kutumiwa na walimu na wanafunzi katika mafunzo ya vitendo. Sambamba na hilo, VETA imeendelea kuanzisha miradi ya kimkakati kwa nia ya kuwawezesha wanafunzi na wahitimu wa ufundi stadi kupata uzoefu zaidi wa mazingira halisi ya mahala pa kazi na hivyo kuwaimarisha kiutendaji kwenye fani zao. Mpenzi mtazamaji, katika kipindi chetu cha leo tutaangazia tukio la uzinduzi wa moja ya miradi ya kimkakati katika eneo la useremala. Ni uzinduzi wa kiwanda cha kisasa cha samani katika chuo cha VETA Dodoma. Kiwanda hiki kilizinduliwa rasmi na Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia, Mheshimiwa Profesa Joyce Ndalichako tarehe 30 Septemba mwaka 2019. Licha ya kusaidia wanafunzi wa fani ya useremala kufanya mazoezi ya vitendo kwenye mashine za kisasa, matarajio ya kiwanda hiki pia ni kuzalisha samani bora kwa matumizi mbalimbali katika taasisi za kiserikali na binafsi na hatimaye kupunguza utegemezi wa samani kutoka nje ya nchi. Mpenzi mtazamaji, ambatana nami tumfuatilie hatua kwa hatua Mheshimiwa Profesa Joyce Ndalichako, Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia, akizindua kiwanda hiki cha kisasa na kutembelea karakana na vitengo vyake kwa ujumla. Baada ya kupokelewa na viongozi na watendaji mbalimbali wa serikali, Mheshimiwa Profesa Joyce Ndalichako alifungua jiwe la uzinduzi kisha kukata utepe kuashiria uzinduzi rasmi wa kiwanda hicho cha samani cha kisasa, vitendo vilivyofuatiwa na shangwe na hadhira iliyokuwa ikishuhudia tukio hilo. Kisha Mheshimiwa Waziri akatembelea kiwanda hicho na kujionea utendaji kazi wa baadhi ya mashine.
Ule mkono unataka wewe. Unataka kutengeneza panel za milango, unaweza kutengeneza hapa bila matatizo yoyote. Na ni modern kwa sababu meza hii ina uwezo wa kutembea, hii hapa.
Tunasema nchi nzima ni Keko kule, fanicha ya Keko na hii ya pili.
Ulifika wakati wa kuzungumza na viongozi, watendaji na wananchi waliohudhuria hafla hiyo. Mkurugenzi mkuu wa VETA, Daktari Pancras Bujulu, akatoa maelezo kuhusu mradi huo na madhumuni yake.
Mheshimiwa mgeni rasmi, napenda kuishukuru wizara yako na serikali inayoongozwa na rais wetu mpendwa Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli Kwa kuwezesha na kusimamia ujenzi wa karakana hii iliyozinduliwa leo. Hii inadhihirisha dhamira thabiti katika utekelezaji wa sera ya kuimarisha viwanda hapa nchini. Mheshimiwa mgeni rasmi, mradi wa ujenzi wa karakana ya kisasa ya utengenezaji wa samani ni mojawapo ya miradi mbalimbali inayotekelezwa na VETA katika vyuo mbalimbali hapa nchini kwa lengo la kuboresha mafunzo ya ufundi stadi yanayoendeshwa katika mfumo wa mafunzo kwa vitendo ili kutoa wahitimu mahiri wanaojikita katika soko la ajira. Miradi mingine ni kama kiwanda cha nyama hapa Dodoma, hoteli za VETA hapa Dodoma, huko Njiro Arusha, Mikumi, Tanga na Mtwara, pamoja na miradi ya ujenzi na uboreshaji wa karakana za mafunzo na ununuzi wa vifaa vya karakana hizo katika vyuo mbalimbali vya VETA kama Kihonda, Manyara, Oljoro, Kibaha, Lindi, Mbeya na Mwanza. Mheshimiwa mgeni rasmi, mradi wa ujenzi wa karakana hii ya kisasa ya Dodoma umetekelezwa kwa fedha ya serikali kwa 100%. Mradi huu umetekelezwa kwa awamu kuu mbili, ambapo awamu ya kwanza ilikuwa ni ujenzi wa jengo na miundombinu yake ikiwepo jenereta la kufua umeme, matenki ya maji, uzio wa ukuta na mitambo ya kamera za usalama ya CCTV, ambapo ilifuatiwa na awamu ya pili ikiwa ni ununuzi na ufungaji wa mashine na mitambo ya karakana. Ujenzi ulianza tarehe 28 Novemba 2015 baada ya mradi huu kukabidhiwa kwa kampuni ya ukandarasi ya VJ Mistry Company Limited ambayo ndio ilishinda zabuni hiyo. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunaishukuru serikali yetu kwa kutoa fedha za kutekeleza mradi huu. Pia tunamshukuru mkandarasi kwa ushirikiano wake wakati wote wa kutekeleza mradi huu na kuweza kukamilisha salama. Hali kadhalika tunamshukuru mshauri elekezi wa mradi, kampuni ya ushauri ya Aquans Services kwa usimamizi wa mradi huu. Pia mradi huu uliwekwa jiwe la msingi na kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kwa mwaka 2018 ndugu Charles Kabeho tarehe 5 Agosti 2018. Uwekaji wa jiwe hilo na kiongozi huyo ni utambuzi wa utekelezaji ulio sahihi wa mradi kiasi kwamba ulikubalika kwa miongoni mwa miradi yenye sifa ya kuzinduliwa na kiongozi wa mbio za Mwenge. Mheshimiwa, ujenzi huu wa jengo na miundombinu ulikamilika rasmi tarehe 22 mwezi Machi mwaka huu 2019. Mheshimiwa mgeni rasmi, baada ya kukamilisha awamu hiyo ya kwanza ambayo ilikuwa ni ujenzi, mamlaka iliendesha mchakato wa kumtafuta mzabuni wa kutuuzia na kusimika mashine na mitambo za karakana, na kampuni ya De Lorenzo ya nchini Italia ilifanikiwa kushinda zabuni hiyo yenye gharama ya shilingi milioni 985. Napenda kuishukuru serikali yetu tukufu kwa kugharimia ununuzi wa mashine hizo na hatimaye kukamilisha kazi hii na kampuni ya Lorenzo kufanya kazi hiyo kwa kufuata taratibu na miongozo na kusikiliza maelekezo ya mwajiri wake ambaye ni VETA. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa kumalizia, napenda kukuhakikishia wewe, serikali na umma kwa ujumla kuwa mamlaka yetu ya VETA itasimamia kwa umakini uendeshaji wa kiwanda hiki cha samani ili kuhakikisha kuwa malengo yaliyokusudiwa yanafikiwa, ikiwa ni pamoja na kuzalisha mafundi mahiri, kuongeza ajira kwa Watanzania, kutoa huduma za utengenezaji wa samani zenye ubora na za bei nafuu, kuongeza mapato ya VETA na ya serikali na kuipunguza serikali mzigo wa gharama za kuagiza samani za maofisini na majumbani kutoka nje ya nchi.
Naye kaimu mkurugenzi wa VETA kanda ya Kati, Bwana Ramadhani Mataka, aliwahakikishia wananchi kuwa samani zitakazozalishwa katika kiwanda hicho zitakuwa zenye ubora wa hali ya juu, huku bei yake ikiwa nafuu kwa wananchi kumudu kununua.
Ubora huwezi kufanisha. Meza uliyoona mheshimiwa pale inaweza ikakaa miaka 100, ni mninga ule. Sasa ukatoa 300,000 ukanunua meza ile, nadhani vizazi na vizazi ofisi ile itatumika. Mataka anastaafu, Mbotola anastaafu, Maburuki anastaafu, kiwanda kile kinaendelea, meza ile inaendelea kudumu kuliko kununua meza ambayo inauzwa 100,000, 150,000, ambayo kwa kweli baada ya miezi miwili mitano, mwaka mmoja imeisha. Sasa tunaomba wananchi mtuelewe, lakini tumejizatiti kuhakikisha kwamba bei zinaenda zinakuwa ni rafiki wa mteja.
Tutakuwa mheshimiwa, ni kuahidi tutakuwa makini sana kuhakikisha kwamba bei hizi zinakuwa ni rafiki kwa mteja.
Mwenyekiti wa Bodi ya Elimu na Mafunzo ya Ufundi Stadi, Peter Maduki, aliishukuru serikali kwa kuendelea kutoa fedha kwa ajili ya mafunzo pamoja na ujenzi wa vyuo vya VETA nchini na kuhakikisha umma kuwa kiwanda cha VETA Dodoma kitazalisha bidhaa bora.
Niendelee kukushukuru kwa nafasi yako ya uwaziri kwa kuendelea kuisimamia VETA ambayo ni taasisi iliyoko chini ya wizara yako. Toka mimi nimeingia kama mwenyekiti na licha huko nyuma niliwahi kuwa mjumbe wa bodi hii, kwa kweli umesimamia kikamilifu, umetoa miongozo na maelekezo ambayo yamesaidia VETA kuendelea. Lakini lingine ambalo nakushukuru kubwa ni kuendelea kutupatia fedha ambazo tunazitumia katika kuhakikisha kwamba mafunzo ya ufundi stadi yanayotolewa kwa ubora zaidi na yanaendelea kupanuka. Tunashukuru sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na hasa hii awamu ya 5 kwa kuwekeza kikamilifu katika maeneo ya ufundi. Tunakushukuruni sana. Ninaomba niwashukuru watendaji wa Wizara ya Elimu kwa kazi nzuri wanaoifanya katika kutushauri na kutusimamia katika utekelezaji wetu. Niwashukuru vile vile watendaji walioko VETA wakiongozwa na mkurugenzi mkuu Pancras Bujulu kwa kazi nzuri wanaoifanya katika utekelezaji wa majukumu, na niwashukuru wenzangu walioko wanaosimamia katika shughuli hizi za utekelezaji kwa maana ya kanda ya wajumbe wa bodi ya kanda ya VETA kwa kazi nzuri walioifanya hata kusimamia utekelezaji wa mradi huu wa kiwanda kilichopo hapa. Baada ya kutoa shukrani hizi na shukrani zingine kwa wale ambao mnaitumia VETA, wazazi, vijana na watu wengine wote, niwashukuru pia. Mheshimiwa mgeni rasmi, leo hii umetuzindulia rasmi kiwanda chetu cha samani cha VETA, na kama wenzangu walivyosema, kwa kweli hiki kinatoa fursa ya kwa wanafunzi kujifunza kwa vitendo. Mashine tulizowekwa pale ni za kisasa. Umeambiwa kuna mashine moja iliyomo mle ndani ya kutengeneza maumbo fulani. Kwa kweli ziko mbili tu Tanzania, moja iko Keko, nyingine iko Dodoma. Sasa Mheshimiwa Mavunde, bahati iliyoje kuwa na mashine ambayo Tanzania nzima inapatikana Dar es Salaam, yaliyokuwa makao makuu ya nchi, na sasa nyingine inapatikana ambapo makao makuu ya nchi yaliyopo. Hii ni jambo jema kwa maana ya kwamba wanafunzi wanaotoka hapa watajifunza, na wale ambao wanaweza kwenda kuajiriwa katika viwanda vinavyoanzishwa, ina maana wanaweza wakatumia ufundi huo. Na pili, ninaomba niwaambie kwamba kiwanda hiki tunaendelea kuzalisha vitu na samani kwa ubora na kulingana na soko. Soko tulionalo kwa sasa, nina hakika nalo, kwanza la Dodoma ni soko kubwa. Tunajenga ofisi mpya Dodoma, tunajenga viwanda vipya na vyote vinataka samani. Kwa hiyo soko tunalo na tuna hakika kwamba tutaendelea kuzalisha. Kwa hiyo na ubora mmeuona na mtaendelea kuona ubora huo.
Makamu mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Huduma na Maendeleo ya Jamii, Mheshimiwa Juma Nkamia, akatoa wito kwa wazazi kuhamasisha watoto wao kujiunga katika vyuo vya VETA nchini.
Na mimi kwa niaba ya mwenyekiti wangu ambaye yuko safari nje ya nchi, nikushukuru sana Mheshimiwa Waziri. Na kwa kweli umekuwa karibu sana na sisi katika ufanyaji kazi wako kwa upande wako wa serikali pamoja na bunge. Nakupongeza sana Mheshimiwa Waziri. Lakini pia kwa namna ya pekee sana niruhusu nimshukuru sana mwenyekiti wa bodi ya VETA na mkurugenzi wake Bwana Bujulu kwa kazi nzuri mnayoifanya. Na sisi kwenye kamati tunapopitisha bajeti, tunapoona zile fedha zilizopitishwa kwenye bajeti zinafanya kazi kubwa na nzuri kama hii ya leo, na sisi tunafarijika sana. Hongera sana Mheshimiwa Waziri na watu. Nataka Orodha hapa ya baadhi ya vyuo vitakavyojengwa ama vitakavyowekewa mawe ya msingi. Ni mafanikio makubwa sana kwa serikali yetu hii ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya uongozi wa Dr. John Pombe Magufuli. Hongereni sana. Bwana mtania hapa mkurugenzi akasema mbona Chemba sijasikia, anasema bado. Lakini wapongezeni sana Mheshimiwa Waziri. Chemba ni wilaya mpya ambayo iko katika mkoa huu wa Dodoma. Na kwenye orodha ya wilaya zitakazopewa vyuo vya VETA mwaka huu na Chemba ipo. Ni jambo la kushukuruni sana. Mheshimiwa Waziri, mimi nimezunguka duniani sana na nimejifunza vitu vingi. Vyuo hivi vya VETA kwa Tanzania bado hatujavipa msukumo mkubwa, hasa kwa wazazi wakifikiri kwamba VETA ni watu walioshindwa masomo ndio wanakwenda kusoma, kitu ambacho si kweli. Katika nchi za viwanda duniani, vyuo vingi vinavyozalisha nguvu kazi ni vyuo vya VETA all over the world. Nenda Marekani, nenda Uingereza, nenda wapi, mafundi wanaofundishwa kwenye vyuo vya VETA wengi wao, asilimia kubwa, wanafanya kazi kwenye viwanda. Huu ni msingi mkubwa sana kwa taifa letu. Na mimi niwaombe vijana mnaosoma hapa na wale ambao hamsomi hapa, nendeni mkatoe hamasa kwa vijana wa Tanzania wasome kwenye vyuo hivi ambavyo leo watu wa VETA na wizara kwa ujumla wanavijenga karibu kila wilaya ya Tanzania. Ni mafanikio makubwa sana.
Kwa upande wake, naibu waziri sera, bunge, kazi, vijana, ajira na wenye ulemavu, ambaye pia ni mbunge wa Dodoma mjini, Mheshimiwa Anthony Mavunde akaishukuru serikali ya awamu ya 5 kwa kuwajengea kiwanda bora cha kisasa makao makuu ya nchi Dodoma.
Kwa niaba ya wananchi wa Dodoma kuishukuru sana serikali ya awamu ya tano chini ya rais wetu mpendwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwa kazi kubwa ambayo imefanyika katika mkoa wetu wa Dodoma ambao umeshuhudia mapinduzi na mabadiliko makubwa sana, hali ambayo inapelekea hivi sasa Dodoma kuwa sehemu ambazo zinakuwa kwa kasi sana nchini Tanzania ukiondoa Dar es Salaam. Sisi wana Dodoma tunashukuru sana kwa mapenzi haya makubwa. Kama alivyosema kaka yangu Mheshimiwa Nkamia, ni juhudi ya pamoja ya viongozi wa Dodoma ambayo imefikisha Dodoma hapa siku ya leo, lakini kipekee kabisa kwa ujenzi wa kiwanda hichi kinakwenda kuongeza tija sana hapa Dodoma, na naamini kabisa wana Dodoma watakichangamkia na ni fursa ya kipekee sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, wananchi wangu hivi sasa watapata sehemu ya kwenda kuuza mbao zao kwa uhakika kabisa, na mimi nitakuomba mkurugenzi mkuu wa VETA ili kuendelea kuwawezesha watu wetu, tutengeneze utaratibu mzuri kupitia vikundi vilivyopo na wafanyabiashara ili tuwaunge moja kwa moja na iwe sehemu ya ajira kwao na kuweka utaratibu mzuri wa upatikanaji wa mbao kwa wakati, lakini mbao nzuri kwa ajili ya kutengeneza samani. Kwa hiyo nitakuomba mkurugenzi mkuu kupitia mkuu wa chuo cha VETA tufanye arrangement hizo kwa ajili ya wananchi wa Dodoma ambao wengi naamini watapata fursa ya kuuza mbao za kutengenezea samani katika chuo hichi.
Ndipo ukawadia wasaa wa Mheshimiwa Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia, Profesa Joyce Lazaro Ndalichako kuzungumza na kutoa nasaha zake.
Kwanza sina budi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kukutana siku hii ya leo, siku muhimu ambapo tunaendelea kudhihirisha machoni kwa Watanzania jinsi gani serikali ya awamu ya tano inawatumikia wananchi kwa vitendo. Tukio hili la leo la uzinduzi wa kiwanda cha samani kwa ajili ya chuo cha mafunzo ya ufundi stadi VETA Dodoma ni mwendelezo wa kazi kubwa ambayo inafanywa na serikali ya awamu ya tano, na kila kinachofanyika hakiwezekani bila mkono wa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu ambaye anaiwezesha serikali hii kuonyesha miujiza kwa Watanzania. Lakini pia Napenda kushukuru mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi VETA pamoja na mkurugenzi mkuu kwa kunialika kuwa mgeni rasmi katika shughuli hii ya ufunguzi wa mradi huu mkubwa wa kiwanda cha samani hapa mkoani Dodoma. Napenda kutoa shukrani za dhati kwa kamati yangu ya kudumu ya huduma na maendeleo ya jamii kwa namna ambavyo wananipa ushirikiano katika kuhakikisha kwamba sekta ya elimu hapa nchini inaimarika. Na haya mafanikio ambayo tunayaona, tumekuwa na miradi mingi ambayo inafanyika na inakamilika, ni kwa sababu ya usimamizi thabiti wa kamati ya kudumu ya huduma na maendeleo ya jamii ambayo leo hii tunaye makamu mwenyekiti wa kamati hii Mheshimiwa Juma Nkamia. Naomba niwahakikishie wizara yangu itaendelea kutoa ushirikiano kwa kamati kwa kupokea miongozo, ushauri na maoni mbalimbali yenye lengo la kuhakikisha kwamba tunaimarisha sekta ya elimu nchini. Na Mwenyezi Mungu aendelee kuwatunza kwa sababu kazi mnayoifanya kwa taifa hii ni kazi njema na inaonekana. Lakini naomba nimshukuru sana mdogo wangu mbunge wa Dodoma mjini Mheshimiwa Anthony Mavunde, ambaye hakika wana Dodoma hamkukosea, mlichagua jembe. Anafanya kazi kweli kweli. Ni kijana mwenye umri mdogo, lakini mambo yake anafanya mambo makubwa kuzidi umri wake, na tumekuwa tunaona matokeo chanya ya kazi ambayo anaifanya. Nakumbuka Mheshimiwa Rais alipokuwa anazindua benki ya NMB alipigia chapuo mchuzi wa zabibu, mchuzi wa zabibu, lakini tumeona matokeo. Sheria imebadilika na kodi imepunguza. Kwa hiyo Wanadodoma, muendelee kumtunza mbunge wenu kwa sababu anachapa kazi na kazi yake inaonekana. Hata hii ni sehemu ya utendaji, kwa sababu tumeshirikiana na mkoa kuanzia katika upatikanaji wa vibali, upatikanaji wa ujenzi ni mchakato. Kwa hiyo pia naye ameshirikiana nasi bega kwa bega kuhakikisha kwamba kiwanda hiki ambacho kiko kwenye jimbo lake kinakamilika kwa wakati. Hongera sana Mheshimiwa Mavunde kwa kazi nzuri ya kutumikia Wanadodoma. Ndugu viongozi na ndugu wananchi ambao mko hapa, naomba nipongeze uongozi wa VETA kwa kuweza kubuni na kutekeleza mradi huu. Hakika ni kiwanda cha kisasa. Nimetembelea na nimejionea jinsi ambavyo kiwanda hiki kinaweza kufanya kazi kwa ufanisi, kinaweza kikatengeneza bidhaa ndani ya muda mfupi na kimejengwa vizuri, na ninaamini kwamba kiwanda hiki kitaweza kuzalisha samani za kiwango cha hali ya juu na kwa bei nafuu. Na nimeona fedha, nimeona samani ambazo zimewekwa pale ambazo wamekwisha tengeneza, kwa kweli bei yake ni nzuri na ni samani ambazo zina ubora ambao ni wa kiwango cha juu. Kwa hiyo nitoe wito kwa viongozi wa serikali watambue kwamba sasa tuna kiwanda cha kisasa na kuna mashine ya kutengeneza, kuweka urembo, kuandika majina ambayo hata nami tayari nilipofika tu hapo ameshaandika jina langu kwenye kibao, inachukua dakika chache. Kwa hiyo tuna mashine ambayo nimeambiwa mashine hii ni ya pili hapa nchini. Moja iko kwenye kiwanda cha jeshi kule Keko, cha jeshi la magereza, na hii sasa ambayo tunaiweka hapa Dodoma ndiyo mashine ya pili katika nchi yetu ya Tanzania. Kwa hiyo nataka niwahakikishie kwamba hiki ni kiwanda cha kisasa kabisa, na lengo letu ni kuhakikisha kwamba tunatengeneza samani zenye ubora na za kisasa na kwa bei nafuu, ili tufute ile dhana ya kuona kwamba vitu vizuri mpaka vitoke nje ya nchi. Kwa hiyo tunaona mradi huu wa VETA ni mwendelezo wa kutekeleza azma ya serikali ya awamu ya tano inayoongozwa na Rais Dr. John Pombe Magufuli ya kujenga uchumi wa viwanda. Kwa hiyo sasa hiki ni kiwanda na ambacho ningependa kuona kinafanya kazi kweli kweli. Hongereni sana VETA kwa kutekeleza azma ya serikali ya awamu ya tano kwa vitendo. Nimejulisha kwamba kiwanda hiki kimejengwa kwa fedha za Kitanzania bilioni 3 na milioni 378, yani ikiwa ni pamoja na kufunga vifaa vyote. Na hizi ni fedha za ndani, ni fedha za walipa kodi. Watanzania wanapochangia, wanaponunua bidhaa, wanachukua risiti, kodi inayokatwa, matokeo yake ndio haya sehemu ya fedha zinazopatikana serikali imeleta kwa ajili ya ujenzi wa kiwanda hiki. Kwa hiyo tunaona kwamba serikali Tumeendelea kuviimarisha vyuo vya mafunzo ya ufundi stadi kwa kuhakikisha kwamba vinatoa mafunzo bora na mafunzo ya kisasa ambayo yanaendana na teknolojia ya kisasa. Ninaamini kwamba kiwanda hiki kitawanufaisha Watanzania wengi, na nitumie nafasi hii kutoa wito kwa vijana kujiunga na mafunzo ya useremala. Tumeambiwa hapa na mwenyekiti wa bodi, takwimu za wanafunzi wanaosoma mafunzo ya ufundi seremala bado ziko chini, lakini ufundi seremala ni kitu ambacho kila mtu lazima atahitaji vifaa vya ndani. Kwa hiyo uhitaji wa samani ni mkubwa. Kwa hiyo vijana, jiungeni na mafunzo haya. Niwakaribishe katika chuo chetu cha VETA Dodoma ambacho kitakuwa na mafunzo ya kisasa kabisa.
Ilikuwa ni furaha na shangwe kwa Mheshimiwa Waziri, viongozi na watendaji kushuhudia mafanikio hayo ndani ya VETA. Miongoni mwa matukio yaliyodhihirisha furaha hizo ni hili hapa.
Safi kabisa, mheshimiwa anaserebuka hapo, mgeni wetu rasmi pamoja na meza kuu, wote wanacheza twist kumwenzi Mheshimiwa Mkamia kwamba tufanye mazoezi kuhakikisha kwamba miili yetu inakuwa flexible.
Kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa kipindi hiki na kushukuru kwa kufuatilia kipindi hiki. Karibu tena katika kipindi kingine siku na wakati kama wa leo. Kwa maoni na ushauri au hoja, tuma ujumbe mfupi kwenda namba 0736505027, barua pepe pr@veta.go.tz au piga simu namba alama kujumlisha 255 22 28 63 409.